Papa bora. Kekora za good mukirasi. Kale. Ndani ndani. Kobe ndani no inje.
Tumekuja hapa kama wanachama wa ANC tukiwa pamoja na marafiki wetu ambao wako hapa na sisi. Sisi ni Waluhya, hasa ni Maragoli, na tradition yetu kunajua mtu kama amekufa, mtu wa heshima, huwa mnakuja hapo mnaleta kitu na kuleta mfugo. Tumekuja hapa na ng'ombe tatu, na hiyo ng'ombe ni sababu kuna mheshimu party leader wetu ambao mama yake ametuacha, na ndio tumekuja kuonyesha heshima kwa mama, kwa sababu bila yeye hatungekuwa na party leader ambao ana maono ambapo sisi wote tumeona.
Tumefika hapa kama wana ANC na marafiki ambao tumekuwa nao na wengine ambao hawajaweza kuja kufika ili kutoa sadaka yetu kupitia kwa ng'ombe mbili ambao tumeleta hapa, na pia Madam Speaker ambaye ni mama wetu wa County Assembly ameweza kununua ng'ombe moja pia tumefikisha hapa. Angekuwa nasi lakini yuko safarini, atakuwa anaingia kesho kwa sababu ya haya matanga, na ili tutakuwa naye wakati wa mazishi wa mama. Na tunaomba ya kwamba Mungu awe nasi katika hii wakati mgumu, na tuendelee kutembea vizuri na tuombeane.
Mimi ni mwakilishi wa Chavakali Ward. Mama tumekuwa tukija kwa boma hili na kila wakati tukija amekuwa akitukaribisha sana, lakini vile ametoweka, tunasema pole. Mungu afariji hii jamii. Mungu asaidie party leader wetu apate uongozi wa nchi hii, na sisi tuko nyuma yake.
Jina ni Gladys Analo, nikiwa MCA Busali Ward, ward ambayo tumepatwa na msiba. Kwanza nasema asante kwa wawakilishi wa bunge la Vihiga kwa bidii yao tangu tupate matanga hapa Busali, wamesimama pamoja nasi, na hiyo ni ishara kwamba chama cha ANC kiko na nguvu katika bunge na pia Vihiga kwa jumla. Kwa hivyo kwa niaba ya watu wa Busali natoa fursa hii kusema asante kwa wawakilishi bunge wa Vihiga, marafiki zetu na wanachama wa ANC.
Tumesema pole kwa jamii ile, tumehuzunika. Mama ameaga na ameenda bila kuona kijana yake akiingia State House, na tunaamini ya kwamba huyu Musalia Mudavadi, party leader wetu wa ANC, ni kijana shupavu. Mama, fika salama, ukifika kule uambie mzee kijana ako gangari na 2022 anaingia State House.
Tumehuzunika sana kwa kumpoteza mama wetu. Tunasema Musalia Mudavadi, Mungu akupe nguvu, Mungu akurehemu. Kwa wakati huu mgumu tuko pamoja, na tunasema safari imeanza 2022, tuko pamoja na tunakuombea 2022 tuende State House ukuwe president wa Kenya hii.
Mimi nasimama hapa kwa niaba ya walemavu wote kwa sababu my party leader Musalia Mudavadi anapenda kila mtu, ndiposa hata mimi nilikuwa nominated kwa chama cha ANC. Kwa hivyo kwa niaba wa walemavu wote tunaambia Musalia pole sana.
Kwa jina ni Elizabeth Muhonja, nominated kwa chama cha ANC, chama cha Musalia Mudavadi, na kwa niaba ya wamama na watu wa Vihiga tungependa kusema pole kwa familia ya Musalia Mudavadi. Mungu awape nguvu mustahimili msiba huu, na tunaomba mama anapolala salama, anapoenda penye Mungu amemwandalia, tunaomba anapoacha kijana yake nyuma, tuna hakika kwamba Mungu atamsaidia ili mwaka wa 2022 awe president wa hii Kenya.
Nikiwakilisha eneo mbunge ndogo la Mungoma.
Tumekuja hapa haswa kusema pole kwa jamii na haswa kwa party leader wetu akiwa ni Musalia Mudavadi kwa kumpoteza mama yake. Pili, tunashukuru Mungu kumpatia maisha mama, maisha ambayo yamekuwa marefu. Mama amefanya mambo mengi, ukiona hata shule hapa ilianzishwa na jamii hii. Kwa hivyo tunashukuru maisha ya mama, na kikubwa tunasema Mungu na amlaze pahali pema.
Mimi ni Mheshimiwa Mara, nataka kusema pole. Ni uchungu kupoteza mama, tumefika hapa kusema pole. Kwa hivyo kitu ambacho nataka niseme ni kwamba mimi kama jeshi la mpakani tumesema hii kifo cha mama kitakuwa ni kama ishara kamili ya kwamba tutapeleka Musalia Mudavadi Ikulu wakati tunaenda kwa uchaguzi wa 2022.